Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila leo amezindua pasipoti mpya za kielektroniki kwa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Akiongea na viongozi mbalimbali, amewaomba viongozi wa dini mkoani Mbeya kutoa msaada kuwafichua wahamiaji haramu. Pia amewataka watumiaji wa pasipoti hizo kuzitunza vizuri kwa matumizi hayo. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Wataopata passport hizi za kielektroniki kuhakikisha wanazitunza vizuri ili zisiangukie kwenye mikono mingine ya kiuhalifu. Tuzitumie vizuri kwa kadri ya lengo, kwa sheria, kwa taratibu na kwa kanuni, wala tusizitumie vibaya. Tukiwa vinara wa matumizi mabaya ya pasipoti hizi, utakuwa unalichafua pia taifa la Tanzania na kuchafua pia familia yako na kujichafua wewe mwenyewe pia. Vile vile viongozi wa dini niwaombe sana, mtoe ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la uhamiaji ili liweze kutimiza majukumu yake vizuri, tukizingatia kuwa nyie ndio mnaoishi na wananchi wenu kwa ujumla, ambao pia mnafahamu vizuri sana mienendo yao na tabia zao huko makanisani na misikitini. Kwa mkatuhubirie yaliyo mema kuhusu passport hizi, watu wazipate na wazitumie vizuri na si vinginevyo.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya amewataka watendaji wa idara ya uhamiaji kuwa waadilifu wakubwa katika utendaji kazi na kuacha maneno na badala yake wachape kazi.
Ndugu viongozi wa uhamiaji, hata mnapotoa huduma zingine kama kuandikisha uraia kwa raia wapya au kutoa vibali vya uhamiaji kwa wageni, mfanye hivyo pia kwa uadilifu mkubwa. Imetokea, mimi huwa nilikuwa najiuliza hata kabla tu sijawa mkuu wa mkoa, nilikuwa najiuliza sana. Moja, nilikuwa najiuliza madawa ya kulevya yanapatikanaje airport? Yanakamatwa vipi airport? Mbili, nilikuwa najiuliza mhamiaji haramu anakamatwa vipi kwenye mpaka wa Mbeya, na ukimuuliza anasema ametokea Arusha. Nini kimetokea hapo katikati? Kinachotokea, mtu wa Mbeya anajitahidi kuwa mwadilifu, mtu wa Arusha anakuwa sio mwadilifu. Anawapitisha kwa kupokea chochote, lakini huku anafika anagonga mwamba. Sasa wote tukishirikiana kuwa waadilifu, uhamiaji haramu utakomeshwa tu. Utakomeshwa tu. Lakini tukiwa waigizaji wa uadilifu, tukiwa tuna dramatize, hatuwezi kuja kumaliza matatizo Tanzania hii. Na ndio maana mnakuta hata sisi viongozi, hata sisi wenyewe viongozi, wakati mwingine tunaongoza kuongea sana na kuto kuyatenda. Kwa sababu mfano mzuri ni mdogo tu, katika mambo madogo tu ya kawaida unakuta watu wanasema tumuunge mkono rais. Ndugu zangu, Jumamosi ni usafi, tumuunge mkono rais. Ndugu zangu, mazoezi, tumuunge mkono rais. Jamani lishe, sasa hivi tumeanza na lishe, jamani tumuunge mkono rais. Jamani rushwa, tumuunge mkono rais. Hebu jiulize, kabla ya rais, kabla ya huyo rais unayemtaja, nafasi yako ni ipi katika kudhibiti rushwa? Kabla ya kumtaja rais, nafasi yako ni ipi Kuwa msafi na kutokusafirisha madawa ya kulevya. Kabla hujamtaja rais, jiulize, what is your role? What's your part? Sasa kama kila mmoja ataplay hizo her part, manake ni rahisi sana mambo kumove vizuri sana. Lakini tukifanya vitu kwa kuviziana kwamba mpaka rais anione au mpaka mchungaji anione, hatuwezi kufika. Ijue dhambi kabla hujamuona mchungaji, kabla hujamuona padre, kabla hujaviona vyombo vya dola. Manake state ina its a coercive apparatus. Sasa kabla hizo coercive apparatus of the state hujazingamua, wewe anza kuzijua kwa kutekeleza yale yaliyo mema kwanza. Sasa watu wengi pia tuna hypocrisy katika maisha yetu. Dhana ya unafiki na usaliti wa taifa imegubika taifa hili, na ndio maana kila siku tunashindwa kwenda mbele, kwa sababu hatuko tayari kuyafanya mambo yanayotoka moyoni mwetu. Tunataka mpaka tusimamiwe ndipo tujue kwamba hiki ni sawa sawa. Kulipa kodi usimamiwe, kusali usimamiwe, kuswali usimamiwe. Sasa haya hatuwezi kuja kufika hata siku moja.
Mradi huu wa passport za elektroniki ulizinduliwa rasmi tarehe 31 mwezi Januari 2018 kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Alizindua mradi huu sambamba na mradi wa uhamiaji mtandao ambao unaunganisha mifumo yote ya kiuhamiaji katika kutoa huduma zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya uzinduzi huu, idara ya uhamiaji iliendelea sambamba kutoa mifumo, kuendeleza mifumo na kutoa huduma katika mikoa mbalimbali. Mpaka hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshatoa huduma hii katika mikoa 22 katika nchi ya Tanzania. Na hivi sasa tunatarajia leo hii kutoa huduma hii katika mkoa wetu wa Mbeya, na wewe mwenyewe ukiwa ndio mzinduzi wa mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pengine mtajiuliza kwa nini Mheshimiwa Rais amezindua na leo hii tena tunazindua. Lakini uzinduzi huu ambao unaofanyika hapa ni uzinduzi wa kimkoa. Mheshimiwa Rais alizindua uzinduzi wa kitaifa na mpaka sasa hivi tumeshazindua katika mikoa 11 ya Tanzania. Na hii leo mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kwanza katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe takwimu kidogo za utoaji wa passport za kielektroniki tangu ilipoanza mradi huu tarehe 31 Januari 2018. Kuanzia wakati huo hadi tarehe 27 Agosti 2018, passport zilitolewa kwa mchanganuo ufuatao. Pasipoti za elektroniki za kawaida zilitolewa 34,135. Pasipoti za kiutumishi zilitolewa 160. Pasipoti za kidiplomasia zilitolewa 389 na pasipoti maalum za kidiplomasia zilitolewa pasipoti 5. Labda hapo nitoe maelezo kidogo. Pasipoti za ordinary, yani za kawaida, ni pasipoti ambazo anapewa mwananchi wa kawaida ambaye anaomba hizo pasipoti. Lakini pasipoti za service ni wale watumishi wa serikali wa ngazi ya juu ambao wanasafiri kikazi nje ya nchi. Hawa ndio wanapewa service passport. Na hata rangi zake pia ziko tofauti.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive.
Kampuni.
Kampuni ya mabasi ya Rungwe Express imekuletea mabasi mapya na yenye ubora wenye viwango vya hali ya juu. Uongozi unawatangazia wasafiri wote kuwa imekwisha anza safari zake za kwenda mikoa ifuatayo: Mbeya, Dar es Salaam, Tunduma, Dar es Salaam, Kahama, Dar es Salaam, Kyela, Dar es Salaam, Tabora, Dar es Salaam. Magari ya Rungwe ni ya uhakika. Unapokuwa safarini, utaendelea kupata huduma mbalimbali kama vinywaji laini, kuchaji simu, kipupwe yani AC, pamoja na kuangalia burudani mbalimbali unapokuwa ndani ya mabasi ya Rungwe Express. Wahi kukata tiketi yako mapema.